Changamki leo? Kwanza baba na mama wako?
Wako huko mjini, mama aliugua tena.
Aliugua tena?
Mke wangu, kuna habari njema. Tuko huru kuanzia leo. Mwenyekiti ananifahamisha kwamba Ana alikuwa anapenda mtu wake na amelipa madeni yote. Kwa hatudaiwi kitu tena.
Nashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa na nimefurahi kwamba mmejumuika kwa wakati ambao nimewahitaji. Nitangulize shukrani za dhati sana kwa kufika kwenu hapa. Kubwa ambalo nimewaitia, nilikuwa tu nataka kuelezea hisia zangu za moyoni na kuwajulisha kwamba hivi sasa umefika wakati wa mimi kuwa na familia yangu kama mwanaume.
Sasa hapo umeamua kuongea kama mwanaume.
That's my boy. Tunaanza shughuli hizi lini? Tafadhali ingia ukae.
Sijamaliza bado baba. Nilichokuwa nataka kukisema ni kwamba nimepata mwanamke wa maisha yangu. Nimepata mtu ambaye nafsi yangu, moyo wangu umemridhia kwa ajili ya kuspend naye for the rest of my life. Kwa hiyo kubwa ni kutaka mumfahamu na mjue wapi mtoto wenu, wapi ndugu yenu hisia zangu zipo. Karibu mpenzi.
Marhaba.
Mbele yenu anaitwa Ana ama Clara. Huyu ndiye mwanamke chaguo la moyo wangu na ndiye ambaye nimeamua kuyatumia maisha yangu yote yaliyobakia nikiwa naye.
Huoni kama watoto wamekaa kimya ndio unapiga makofi? Unashangilia nini sasa?
Achievement. Mtu ametangaza jambo lake kubwa kama hilo kwenye maisha. So why asipongezwe?
Na niwakumbushe tu, wala hii sio sura ngeni, bali ni yule yule binti ambaye tuliamua kumsaidia mama yake matibabu, tukamtibia kwa NGO ya mzee. Kwa hiyo sisi kama familia ndio ambao tulijitolea kumsaidia. Ana, karibu sana nyumbani. Nikuweke wazi tu, tangu siku ya kwanza nilipokuona nilipata hisia za ajabu sana, na Iliniuma sana kunipotea kwa muda mrefu, lakini siku zote analolipanga Mungu binadamu hawezi kupangua. Na nadhani ilipangwa iwe, na ndio maana tumeonana tena. Nadiriki kusema haya mbele ya wazazi wangu walionizaa kwamba nakupenda sana, na kwa heshima ambayo nataka kukupa, hili ndio ombi langu kwako. Anna, will you marry me?
Yes, Hans. Yes.
Na najua wengi wenu hili litakuwa limewashtua na kuwakosesha raha vile vile, lakini niseme wazi kutoka moyoni, sijali. Kwa sababu ninayekwenda kuingia ndoa, kuishi ndoa ni mimi. Kwa hiyo haya ni maisha yangu na haya ni maamuzi yangu. Kubwa tu niseme nyuso zenu ndefu haziwezi kubadilisha mawazo yangu wala maamuzi yangu. Niwashukuru kwa muda wenu na niwatakie jioni njema. I'm in love and I love this feeling.
Mama nakufa! Mama! Grace! Grace, umepatwa na nini mwanangu? Mungu wangu. Grace, mwanangu. Nini?
Grace, Grace, nini tatizo?
Mwanangu jamani. Grace nini?
Grace.
Mungu wangu.
Grace nini Grace? Hebu tumtoe nje mara moja ili apate upepo. Au kanileta gari ya hospitali. Fanya mshika huko, mshika huko. Mshika huko.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Kwa nini Hans mimi ni kufanya hivi?
Anna, will you marry me?
Yes, Hans. Yes.
Ina maana nataka mimi nianze tena upya. Siamini.
So, nadhani sasa utakuwa umeamini maana halisi ya ule ukimya wangu.
Kiukweli nakosa kabisa maneno ya kuongea. Asante sana. Umenipa heshima kubwa sana mbele ya familia yangu.
Na kwa kuwa sasa hivi uko huru, mimi ombi langu ni moja tu, ningeomba na wewe unipe heshima katika upande huu wa heshima.
Unamaanisha nini?
Wewe hilo niachie. Mimi najua njia hasa ya kupata jibu.
Nyumbani. Hapa kuna kuku upande mwingine, lakini kuna wengi kila sehemu zote.
Okay.
Lakini hapo upande wa pili kuna kuku na mifugo mingi, mifugo mingi.
Se baba, hongera sana kwa sababu nimestaajabishwa sana na the way unaweza kumaintain hawa wanyama, hii mifugo.
Naam.
Kiukweli wana afya. Wana afya na wanaonekana kabisa wana matunzo ya hali ya juu. Unaona walivyo nawiri.
Yeah. Tulikuwa tunajitahidi. Tunajitahidi kwa sababu ndo kazi za nyumbani baada ya kuwa mtu umeshakuwa mstaafu. Lakini vile vinasaidia. Kuna siku hali mbaya mfukoni, unachukua moja hapo ukichinja, mmepata kitoweo.
Ni kweli. Ni kweli mzee wangu.
Yeah. Dr. Hansi, mimi nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru kwa moyo wa kwako, moyo wa dhati na ari yako ya kuja kujitambulisha kwangu.
Ndio.
Nachukua nafasi hii kukukaribisha rasmi kwenye familia ya Mwikombe. Karibu sana baba.
Nimefurahishwa sana na mapokezi makubwa ambayo mmenipatia.
Ndio.
Kiukweli nimefarijika.
Hiyo ndio mila na hizo ndio tamaduni na ndio jadi yetu, kwa sababu ilichofanya ni kitu kikubwa katika familia kuja kujitambulisha hapa, na kuanzia sasa unawezekana wewe sasa kwa umehamia kwetu na mwanetu atakuwa amehamia kule.
Yeah.
Kwa ni kitu cha maana hicho, na nilichotegemea hasa mimi nijua kwamba mtakuja familia kubwa sana, lakini haidhuru, taratibu tutaendelea kufahamiana.
Ni kweli. Ndio.
Ndio.
Mungu akipenda baba, na niseme tu huu ni mwanzo, lakini siku za usoni hapo mbele nadhani wazazi wangu nao watakuja, tutajumuika kwa pamoja.
Ya, nitafurahi sana, asante sana.
Ndio.
Kuna jambo moja Dr. Hansi ambalo kidogo limekuwa linanichanganya. Nimeweza kujua hilo jina moja la Dr. Hansi, na ndio tumekuwa tukikuita tangu kule hospitali mpaka hapa.
Ni kweli.
Sasa nimekuwa sijajua jina lako la pili nani, unatoka katika asili gani, uko upi, mkoa gani?
Ndio. Ndio.
Hebu tujuzane moja kwa moja baba.
Aha. Sawa baba, mimi naitwa Hans Richard Mwenda. Yes, hilo ndio jina langu kamili. Kama unavyojua profession yangu mimi ni daktari, lakini natokea kwenye familia ambayo baba pia ni daktari na mama alikuwa ni kitengo cha unesi. Na kwa kifupi niseme natokea katika familia ya kitabibu. Na vile vile baba yangu alistaafu kabla ya muda wake kufika na kuamua kujiingiza katika biashara. Na hivi tunavyozungumza ameweza kufanikiwa kufungua NGO ambayo inasaidia masuala ya kitabibu. Ndio.
Dr. Mwenda. Dr. Mwenda huyu ambaye ni bingwa wa magonjwa ya moyo na mke wake ni nesi mkuu.
Haswa.
Ama basi kama hivi utakuwa mtoto wake wa pili, kwa sababu mimi najua yule bwana ana watoto watatu, mmoja kiume ni mwanasheria, wewe utakuwa wa pili kwa sababu watatu ni yule wa kike.
Ndio. Ndio. Aha. Kumbe sijapotea njia baba. Nimekuja sehemu ambayo inaifahamu kidogo familia yangu.
Oh, sana sana sana.
Mnajua najuana vipi baba?
Kiukweli tuna muda mwingi tunafahamiana, ila hapa katikati tu tumepoteana.
Aha.
Oh, karibu sana baba. Karibu sana.
Asante. Asante, nashukuru mzee.
Basi mimi nadhani niendelee kuangalia mifugo mingine, ng'ombe wako kondoo, mimi ngoja niongee na mchumba wako kidogo.
Naam. Haina shida baba, asante sana. Haina shida.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya, asante.
Grace, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Leo utatoka.
Asante, nitashukuru sana.
Haya, acha nikutayarishie dawa na fomu ya malipo. Kisha wazazi wako akija, mwaruhusu mtoke.
Asante.
Haya, endelea kupumzika.
Asante.
Haya.
Huyu mwezi kazoea maisha ya mjini.
Hebu njoo nje tuongee.
Nesi samahani.
Karibu.
Asante. Tumekusubiria hapa muda mrefu na kuangalia angalia hatukuoni. Ndio maana tukaamua tukae hapa.
Nimetoka kumhudumia Grace na tumemhamisha chumba.
Sawa.
Na hali yake inaendeleaje mpaka sasa hivi?
Usio na wasiwasi baba, anaendelea vizuri.
Sawa, tunaweza tukamwona.
Bila shaka, twende niwapeleke.
Haya, niendelee kuongea naye. Mimi naenda kuandaa dawa pamoja na malipo.
Asante nesi.
Haya, karibuni.
Grace mwanangu, huu ni wakati wa kupigania uzima wako, na mtu sahihi atakuja tu.
Mama, yale maneno ulioniambia yalikuwa ni ya kweli?
Ndiyo, ila huu sio muda wako kuongea hayo tena mwanangu. Kikubwa ni kuangalia afya yako mwenyewe.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Mimi kisiki.
Unasemaje?
Kisiki hiki kigogo au kimti ulichokipita hapo?
Wewe unasemaje?
Naomba njoo tuongee.
Eh?
Naomba tuongee.
Uongee na nani?
Sasa kuna nani hapa mwingine zaidi yako?
Ah, sema unachotaka.
Tunafanyaje sasa?
Hivi wewe unataka niongee lugha gani? Niongee lugha gani uweze kunielewa? Ili swala tumeshaliongea au unataka niongee Kihindi ndio utanielewa?
Yaani unapenda sana kuchezesha ubongo wako wewe. Mbona unapenda kujizima data sana? Kwa ndio kusema hilo uliongea ulikuwa unamaanisha.
Yaani sio kumaanisha tu. Nimeamuru. Wewe kunielewa?
Yaani kuna muda namuomba sana Mungu, nyowe wanaume zimimba mngekuwa mnazibeba ili muweze kufanya maamuzi yenu ya ajabu. Tungeona mkifanya.
Sikia, usiende mbali. Nipe hiyo mimba nibebe mimi. Alafu uone. Siku mbili tu nishaitoa. Wewe hivi vitu tumeshapanga. Hichi kitu bado damu kabisa. Ungeshakichoropoa siku nyingi, lakini bado tunalumbana kila siku tunaongelea mambo haya ujue. Alafu muda unaishi wa kukaa, muda unaisha kukaa. Ngoja kodi yako isha afu tuone sijui utafanya nini.
Hivyo unajisikia unachokiongea unaongea tu. Wewe.
Msitoke kwenda sehemu yoyote ile na msiende kuzungumza na mtu yoyote yule. Hiyo ndio itakuwa furaha.
Mbona umebadilika ghafla?
Nitakachokuuliza hapa nataka unijibu kwa usahihi.
Sawa, haina shida. La baba, usije kawa tayari ushagombana.
Mimi sitaki maswali yako hapa. Mimi ndio ambaye nimekuita hapa, nataka nikuulize. Sasa sitaki uongo uongo au labda sitaki. Unijibu kwa usahihi kabisa. Tumeelewana?
Sawa.
Huyu kijana ndio yule ambaye ulikuwa unashirikiana naye kwa mambo ya wizi?
Baba, hapana. Huyu anatoka kwenye ukoo wenye heshima zake, tena ni mstaarabu mno.
Sawa. Sasa nataka unijibu kwa usahihi na sitaki kunidanganya hapa. Je, anatoka kwenye ukoo wenye pesa?
Baba, familia yao ina uwezo. Wana hela.
Sasa nisikize vizuri mwanangu wangu. Tangu kuzaliwa kwako, makuzi yako yakawa shida ya umasikini, ya haieleweki. Chanzo cha yote haya ni huyu baba yake. Mapesa yangu yote alichukua huyu bwana, yeye na mke wake, ndio nimejikuta niko katika hali hii mwanangu. Maisha yangu yamekuwa tabu ya tabu ya tabu, eh? Kwa sababu yao wao. Mimi nilikuwa tajiri, tajiri wa kusikika mwanangu. Leo nimekuwa katika maisha ya kimaskini.
Baba, lakini Hans hahusiki eh?
Sawa ana, lakini kusomeshwa kwa neema, kukuzwa, kuwa katika maisha ya raha, yote yametokana na pesa yangu mimi. Nakwambia haya ana, uyafikirie na ujue unakwenda kuishi na mtu wa aina gani. Yaweke kichwani haya, tumia akili yako. Familia yake, hasa babake na mamake ndio ambao wamekufanya katika hali hii. Ile ulikataa kwenda kusoma chuoni, ukaamua kujitosa katika kutafuta hela kwa uwezo wako wote, unateseka mwanangu, yeye akiwa anakula maisha mazuri ni sababu ya babake na mamake. Ndio yote yametokea. Sio, umeelewa?